Shughuli zangu kama hapa nahangaika na gereji hizo, ujasiriamali wa kilimo huko hapa Gairo. Kwa hiyo ndo maisha tunaendelea nayo hapa Gairo. Kipindi hicho wana mimi nilikuwa nipo kijijini hapa Gairo, nikaingia mwaka 1988,
Ndio.
lakini niliona mambo hayo yameenda vizuri.
Ndio.
Muungano wetu kwanza, ushirikiano wa muungano, naona ukiangalia Zanzibar na Tanzania ni kitu kimoja, tunashirikiana. Zanzibari wako huku, wabara wako kule, kwa ni kitu kimoja kinatia tija kwa ushirikiano. Yaani mimi kwa mtazamo wangu naona umoja uendelee, udumishe, usije ukavunjika. Ukitaka leo hii uende Zanzibar, unaenda tu bila pasipoti wala nini. Wakule nao wanakuja Kariakoo wanafanya biashara, wengine wapo hapa kama wilaya ya Gairo, mkoa wa Morogoro. Kwa ni mojawapo ya ushirikiano.
Mimi kwa majina naitwa Sigifridus Constantini, ni mjasiriamali, nipo hapa Gairo. Kimsingi muungano tangu uanze mwaka tangu Tanzania na Zanzibar ilivyoungana mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4 hadi sasa tumeshakuwa na manufaa mengi kiuchumi. Kwa mfano, muungano unatusaidia kwa sababu unakuta watu wanapofanya biashara Zanzibar na bara huku, tunakuwa tunaingiliana katika masuala ya kibiashara ambayo yanakuza uchumi wetu. Utakuta Zanzibar kule kuna vitu ambavyo wanalima, kwa mfano hivi viungo na vitu vingine vinavyotoka nje ya nchi kama Dubai, China na vingine ambavyo labda pengine vinaweza vikashuka kule Zanzibar. Lakini basi wafanyabiashara ambao hawawezi kwenda mbali kutoka Tanzania wanaweza kawa wamefupishwa kupata soko pale Zanzibar na kwenda kuvihamisha pale kuvileta huku bara, kitu ambacho kinakuza uchumi wao moja kwa moja, kama sio mtu mmoja mmoja, hata kitaifa vile vile, kwa sababu tayari wale wafanyabiashara wanakuwa wanalipa ushuru sehemu mbalimbali wanapokuwa wanapita, ushuru wa forodha na sehemu zingine kama TRA na nini wanakuwa wanalipia. Kwa hiyo kiuchumi, kwa kweli huwa biashara zile zinakuwa zinakuza sana ule ushirikiano wa kuifanya Afrika Mashariki iweze kuwa imara, kuanzia mtu mmoja, taifa moja na hata mataifa yote ya Afrika Mashariki. Na kwa upande mwingine, muungano kiusalama unatupatia usalama wa kutosha, unaimarisha usalama ukizingatia kwamba Tanzania ipo karibu na bahari ya Hindi, na bahari ya Hindi inaambaa mpaka nchi za mbali huko ughaibuni. Unaweza kukuta bahari ya Hindi inaanzia hapa pwani ya kwetu huku, unaenda mpaka kule Malaysia, Sri Lanka, Thailand, kule nchi zingine ambazo zinazunguka bahari ya Hindi, na bahari ya Hindi imezunguka mataifa mengi. Hivyo basi kiusalama, muungano unatusaidia kuhakikisha kwamba ulinzi wa taifa unakuwa imara pale ambapo labda pengine maadui wangeweza kukaa pale Zanzibar na kufanya mambo ambayo yanaweza kuharibu uchumi wetu au siasa zetu au tamaduni zetu kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa basi kwa kuweka muungano tunakuwa wamoja, ambapo sisi kama Watanzania wa taifa moja, basi inakuwa ni rahisi kushirikiana kuondoa zile changamoto ambazo zingeweza zikatokea kutokana na swala zima la kiusalama kama nilivyosema hapo awali. Vile vile muungano unaweza kutusaidia na unatusaidia katika swala zima la kutushirikisha hata kwenye mambo ya kijamii kama dini kama taasisi. Kule Zanzibar walikaa Waarabu miaka ya nyuma kutoka Oman, na sisi huku waliokuja wengi kama wa missionaries walikuwa Wakristo. Lakini sasa Tanzania kama serikali inavyosema haina dini. Lakini sasa basi kwenye muungano huo inatusaidia kuunganisha jamii zetu za Kiislamu na za Kikristo katika nyanja mbalimbali kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba wote tunatambua kwamba Mungu yupo, Mungu ni mmoja, na wote tunaamini Mungu yupo, na wote tunashirikiana kwenye mahafali mbalimbali au sherehe mbalimbali zinazotokea katika muda tofauti tofauti, Ambapo tunaposhirikiana unakuta jamii vile vile inajenga ule utamaduni wa kufahamiana na hata kuoana na hata kuzaliana, kitu ambacho kinaleta undugu kwa karibu zaidi. Kwa hiyo muungano una faida nyingi, ukizingatia kwamba kwa kufuata muungano tunakuwa tuko vizuri katika nyanja zote kama nilivyosema, kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kiutamaduni vile vile, kwa sababu tamaduni zinapokuwa zinafanana, basi unakuta watu wanakuwa wanajenga amani. Wanapojenga amani, basi uchumi wa nchi inakuwa. Hivyo nafikiri kwa faida hizo chache za kiuchumi na kiutamaduni, nadhani labda pengine zinaweza zikawa zinasaidia kuchangia muungano kuwa endelevu. Na tuwashukuru tu wale waasisi wetu Karume na Nyerere kwa kutuanzishia muungano huu ambao mpaka sasa hivi haujaleta changamoto nyingi, ingawaje kuna changamoto chache, lakini sasa changamoto sio nyingi. Na changamoto chache ambazo zipo kama ile ya kusema labda pengine baadhi ya watu wakisafiri wakienda kule kuchukua bidhaa wakileta bara, wanaweza wakapata labda pengine changamoto ya kudaiwa tena ushuru mara mbili, na wakati nchi ni moja. Lakini sasa hivi ni changamoto ambazo labda pengine serikali wakikaa pamoja wanaweza wakaziseti na kuzifanya zikawa fursa, ili angalau watu waendelee kufanya biashara katika pande zote mbili.
Kwa jina mimi naitwa Monica Filipo. Tunashukuru kwenye muungano huu, kwa kweli uendelee. Kwa kweli tunashukuru sana mpango huu ulio umetusaidia, umetukwamua kutoka kwenye hali hii ya hali ya kwenye chini ya uchumi na kuwa juu kidogo, kwa sababu tunapata viruzuku hivi, unanunua vikuku, unafuga, basi unapata mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru muungano huu uendelee.
Kwa majina yangu naitwa Lucas Stanley Sembuche. Mimi ni mwanajamii, lakini nataka nielezee muungano wa Tanzania. Muungano huu ulifanyika toka mwaka 64 tarehe 26 Aprili, yaani tukimaanisha kwamba siku ya kesho ndio itakuwa siku ya muungano wa Tanzania. Uliunganisha nchi mbili, nikimaanisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini kama mwanajamii, muungano una manufaa ambayo naweza nikaeleza ya jumla ni yale ya kushirikiana kati ya watu wa Zanzibar na pia sisi watu wa bara tunashirikiana kwa mwingiliano bila masharti ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tayari pale inaonekana kuna manufaa ya kiujumla. Lakini kitu ambacho nakiona kidogo katika muungano kinakuwa hakipo sawa ni ile namna ya kihuduma. Kwa mfano nikiwa na mahitaji, nimenunua kitu Zanzibar na kihitaji nije nacho huku bara. Sasa hapo huwa kunakuwa kidogo na doubt kwa sababu kuna ushuru pale huwa mtu unatozwa. Kwa mfano nimechukua bidhaa, kwa mfano nimenunua system ya muziki Zanzibar, nataka nilete huku barani. Nikishaileta huku Tanzania bara, tayari pale mpakani nitakuwa nachajiwa ushuru. Kwa hiyo hichi kitu hakiko sawa kwa namna fulani, kwa sababu si ni nchi moja ambayo iliyoungana, ilitakiwa kusiwe na tatizo lolote la ushuru kutoka Zanzibar kuja bara au kutoka bara kwenda Zanzibar kuwe na tatizo la ushuru, kutakuwa hapo hakuna usawa. Niliona jambo kama hilo ni kama ni changamoto ambayo inatakiwa tuitatue wote kwa pamoja, tubaki na kitu kimoja, tuwe ni watu wa aina moja, wote tuwe kitu kimoja, tukimaanisha kwamba ni Watanzania, ni Watanzania fulu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Erasto Ngiga. Basi tunashukuru sana kwa sababu ya nafasi ya kuona mwaka mwingine kwa ajili ya muungano kuadhimisha tarehe 26 mwezi wa 4 huo. Lakini tunachoshukuru kikubwa zaidi ni huu ushirikiano zaidi wa tunapojichanganya, wa bara hajulikani Mpemba au mwingine wa kabila gani, wote tunaonekana wote tuko sawa. Labda tu kama kuna marekebisho madogo madogo tunaomba yarekebishwe ili tuendelee kudumisha muungano wetu.
Kwa majina naitwa Chelewa Sanel Chisongela, mwenyekiti wa kitongoji cha Kichangani. Kwanza mimi nashukuru sana kwa muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar. Niwashukuru sana wale waasisi ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Sheikh Abeid Amani Karume kwa kukaa pamoja na kuchanga mawazo kuiunda nchi hii ya Tanganyika kuwa Jamhuri ya Muungano. Sasa Jamhuri yetu ya Muungano ina maana kwamba unatoka hapo unaenda Zanzibar, Bila shida, unaenda kuishi kule, na pia Wapemba pia wapo hapa Tanzania bara. Kwa maana hiyo, ina maana muungano umetupa amani, hakuna masharti aina yoyote ambayo yanaweza kutokea kati yetu sisi wa bara na wa kule visiwani. Lakini pia tumeongezeka kiuchumi kwa sababu unaenda kuchukua bidhaa kule Zanzibar unaleta Tanzania bara, hakuna shida. Na pia Wazanzibari wanachukua bidhaa kutoka Tanzania bara kwenda visiwani bila shida yoyote. Kwa kweli muungano nasema uendelee kudumu na rais naye aendelee kuenza hao wote wajao, ili kwamba muungano wetu usije ukavunjika hata siku moja. Asante sana.
Tanganyika na Zanzibar.